Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV. Jubilei ikiwa ni wakati wa kuangalia jana kwa shukrani, kuishi leo kwa bidii na kutazama kesho kwa matumaini. Seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala inaadhimisha jubilei ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwake katika ardhi hii ya Tabora mwaka 1925. Majengo ni yale yale, ni mazuri, lakini yanahitaji ukarabati ili yaendane na jina kubwa la Kipalapala. Ni miaka 100 ya malezi, sala, elimu na utume. Na sasa ni wakati wa kuonyesha kwa shukrani, kwa kujenga na kukarabati kwa pamoja. Karibu katika makala hii maalum tukielekea katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu.
Kwa sasa shughuli mbalimbali za ujenzi zinaendelea kwa kasi, zikiongozwa kwa moyo wa ushirikiano kati ya walezi, wahisani na waseminari wenyewe. Ujenzi wa ukuta unaozunguka seminari ni hatua muhimu ya kuhakikisha usalama na mipaka ya eneo hili la kitalu cha malezi. Kuta hizi, mbali na kazi ya ulinzi, pia ni alama ya kujitegemea na utulivu wa malezi ya kikasisi.
Katika juhudi za kuboresha mazingira ya ndani ya seminari, maandalizi ya pavement, yani tarafu, yameanza ili kurahisisha usafiri wa miguu na magari hasa wakati wa mvua. Maeneo yaliyokuwa na vumbi na matope sasa yanageuka kuwa njia za kisasa. Geti jipya, yani lango kuu la kuingia seminari, linaendelea kujengwa kwa ubora wa kisasa. Litakuwa na nembo ya seminari na maandishi ya kumbukumbu ya jubilei. Ni lango la heshima kwa wageni na ni ishara ya mapokezi ya kiroho kwa wote wanaoingia. Kikanisa cha makumbusho kilichobeba historia ya uinjilishaji hasa katika Jimbo Kuu Katoliki Tabora kiliwekwa chini ya ulinzi wa Bikira Maria, Malkia wa Mapadre. Na hapa ndipo walikopiga magoti mapadre wengi waliotoka Kipalapala. Ukarabati huu ni heshima kwa historia ya imani na sala. Waseminari hawajabaki nyuma. Kwa ari na moyo wa kujitolea, wanashiriki kila hatua, si kwa nguvu tu, bali pia kwa sala. Ushiriki wao ni ushuhuda wa malezi ya kiutu, kijamii na kiroho yanayozingatia huduma na mshikamano.
Kuelekea kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 100, ujenzi huu si wa majengo tu, bali ni wa kihistoria, imani na matumaini. Kipalapala inajengwa upya kwa mikono, kwa mioyo na kwa sala. Karibu kushiriki nasi kwenye safari hii takatifu ya jubilei.